Hali ya taharuki imetanda katika kaunti ya Mandera kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni, mojawapo ikiwa shambulizi lililomlenga gavana wa Mandera Ali Roba, ambapo watu watatu walifariki na wengine kujeruhiwa. Usiku wa kuamkia leo, mtu mmoja amepoteza maisha baada ya watu waliojihami kuwashambulia watu wanne katika eneo la Bulampya.
Do not know.
Gavana wa Mandera sasa akidai kuwa maisha yake yamo hatarini na kutaka kamishna wa kaunti kung'atuka.
Kenyans have died and somebody is in charge of security. That person is still in office. And every day people are dying. As we speak, he arrived yesterday. He is in his house the whole day, as we speak. And the situation is just exactly what it is.
Gavana Roba pia ameitaka serikali kuweka ulinzi wa wanajeshi katika kaunti hiyo kama suluhu kwa utovu wa usalama, huku akishinikiza usalama wake uimarishwe.
I'm attacked. I will stand helplessly, make phone calls to try and see if I can help myself. And it takes 5 hours for any help to arrive. So what do I tell the public?
Haya yanajiri huku Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet akisema kuwa tayari mshukiwa mmoja amekamatwa kutokana na mashambulizi hayo na kuwa anawasaidia polisi katika uchunguzi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.